Edeni. Ile kifo akaibadilisha ikakuwa uhai. Lakini watu wa uchungu, kuna watu pia tulimfuata kwa sababu ya uchungu ambayo watu walitutendea, ambayo watu walituumiza. Lakini tulipomfuata Yesu, tulipomfuata yeye, alienda kuganda mioyo yetu. Alienda kuganda mioyo yetu iliyokuwa imevunjika. Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Watu wa dhiki, watu ambayo wa shida, hawajiwezi, yeye ni mtajiri wa watajiri. Alikubali anyongwe ili sisi tubarikiwe. Kwa hiyo umpende sana. Ile uchungu unayopitia yeye alimaliza yote. Amen. Amen. Sasa acha nisitaki niendelee hapo kwa sababu wakati wote Mungu huwa ananitumia. Ninaongelea vitu 10 ama mapito 10 ambayo jaribu 10 ambayo mtu wa upako anapitia. Kwa hiyo unaweza kupitia mvita na inatakiwa upitie jaribu. Ya kwanza niliwaambia jangwa. Ya kwanza inatakiwa upitie jangwa, kwa sababu jangwa watu wengi hujitegemea. Ndio kwa maana mtu wa kwanza ambaye aliyopitia jangwa, Ismael. Ismael ni mtoto wa mfanyakazi wa Sara ambayo alizaliwa na Ibrahimu. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa upako. Ibrahimu alikuwa mtu ana Mungu. Ibrahimu alikuwa na agano na Mungu. Kwa hiyo mtoto alikuwa anaitwa Ismael ambaye Agai alimzalia Ibrahimu. Kwa hiyo uzao wa Ibrahimu hawezi kuhangaika kwa sababu baba ana upako. Kwa hiyo mtu wa upako chochote anachogusa inaendelea. Chochote anachofanya inalindwa na Mungu. Na ilipofika wakati Sara akaisimama akamwambia Ibrahimu, tupa huyu mtoto. Ibrahimu akaona mtoto wake akasema sitaki. Mungu akatoka akakuja akamwambia, Bwana, kubali kile mke wako anakuambia. Na Biblia inasema kwamba Sara akamwambia mume wake, chukua mfanyakazi pamoja na mtoto wake. Hakumuita mke wake. Na alipoenda jangwani akaona Abrahamu akatoa mkate, akatoa maji, na akaenda akawasindikiza, wakaenda tu wakufwe, waishi, hakuna shida. Mpendwa, unaweza kuwa unapitia jangwa, lakini katika jangwa paza sauti. Katika jangwa si mali ya kuongea. Katika jangwa ni mali ya kulia. Mungu atasikia kilio chako. Mungu atasikia kilio chako. Mungu atasikia kilio chako. Jangwa ni amani. Ni kumaanisha kwamba jangwa tunayopitia si kumaanisha kwamba umeachwa. Lakini ni mahali ambapo Mungu anaenda kututayarisha ili kupokea vitu vinavyokuwa utofauti. Ni mahali ambapo Mungu anaenda kututayarisha ili atupe vitu ambavyo tofauti. Ni kumaanisha si vitu ambavyo viko viwango vya chini, ni vitu ambavyo vinatoka ulimwengu wa roho. Kwa sababu ule mkijana maji ilitoka, mama akamtupa, mama akaenda kujificha, aona katoto vile kanavyokufwa. Hivi tuko hapa jua kali. Jangwa ni kumaanisha hakuna kijiti ya kusimamia.
Katoto kalipokuwa kanalia, Mungu akasikia kulia kwa mtoto, maji ikatoka mahali pale. Wakati mama aliona kwamba hii saa hii nimeona katoto kamenyamaza, kamekufa, anakuja kukuta katoto kamelelea ndani ya maji. Hiyo maji alikunywa, wakamuogesha, na vile walifika Misri hakukuwa tena kiwi. Ni kumaanisha kwamba kuna watu wanaweza kukuchukua viwango, wakupeleka viwango na wakuache. Kubali. Kubali, usilie. Angalia kile ananitendea, angalia kile anaongea, angalia vile ananifanya. Hapana, inatakiwa uelewa kwamba yeye amefanya kazi yake. Hapa nimebaki mimi nipaza sauti, Mungu atasikia kilio changu. Kwa sababu Mungu anakutayarisha, Mungu anakupanga ili akupe kitu ambacho hawezi kupewa na mwanadamu. Kwa sababu maji baba alimpa na mkate iliisha, lakini maji Mungu alimpa haikuisha, kwa sababu mali pale wakawapee jina. Ile maji iko hadi leo, lakini maji ambayo baba alimpa iliisha. Kumaanisha kinachokupa na Mungu hakikauki jangwani, kitabaki milele, generation na generation. Hello? Nani amechukua kitu? Nani amechukua kitu? Jangwa ni sehemu ya mazoezi. Ha? Jangwa ni sehemu ya mazoezi. Tunayofanya mazoezi jangwani, tunafanya mazoezi ili tukue. Mali ya mazoezi ya wachaguliwa. Mali ambapo tunafanya mazoezi ya wachaguliwa ili tuinuke viwango vya roho. Jangwa tunafanya mazoezi ili tukomaa kiroho. Unaona kuna watu wengi wanafanya huduma kulingana masomo kwa sababu hawajapitia mvita, hawajapitia jangwa. Lakini wengi wanaofanya huduma kupitia jangwa ndiko Mungu anawapa roho tofauti na wasomi. Roho wa Mungu unakuwa jibu, unakuwa na ufunuo, unaonekana kwa ishara. Kwa hiyo Mungu atakufanya wewe. Hiyo jangwa ni mazoezi unayofanya. Ukitoka hiyo mazoezi utachaguliwa. Amen. Utachaguliwa. Ismaeli alipita jangwani, Musa alipita jangwa, hata Yesu Kristo alipita jangwa. Musa alipita jangwa miaka 40. Na Yesu alifanya jangwa siku 40 ili shetani akuja mjaribu. Kubali upitie jangwa ili ukue kiroho. Amen. Mungu anatutayarisha. Tunaomba, tunazidi kuwa. Jaribu inapokuwa kwa shetani hata tuweza, kwa sababu mazoezi yote yanaenda kutukumbusha ufahamu na neema Mungu ameweka ndani mwetu. Haiwezi kuonekana injapo hatujapambana. Kwa hiyo mazoezi unafanya ili upambane. Halo. Kwa hiyo usiogope jaribu inapokuja. Inataka tujue maombi ulioomba. Kweli hii wiki siku 14 mlioomba, siku 7 mlioomba, ulikuwa katika mazoezi. Inatakiwa sasa upate pambano ambayo itaonesha nguvu za maombi yako ya kwamba kweli alikuwa naomba, ndio kwa maana ametoka mshindi. Katika maombi Mungu anatutayarisha tukue viwango vya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 2, wale wanaoandika usisahau kuandika kitabu ya Kumbukumbu la Torati 8:2. Ya, ninadhani nimefanya lisali yangu moja, kuna baki dakika 5. Acha niongee. Namba 2, ukosefu wa haki. Unajua wakati tunapokuwa tunapitia jaribu, tunapitia kipindi Ya tunakosa haki yetu, kwa sababu kila mtu ana haki yake, lakini utafika wewe viwango vya wanakuima haki. Amen. Wanakuima haki, unajiuliza kwamba pana, mimi ninatarajia kitu fulani, lakini wanasema mimi sitosheki, lakini ni haki yangu. Unakataliwa. Nilikuwa na kijana wangu ananiambia kwamba alienda mazoezi ya waskari, amefanya, amefanya, amepita vizuri vizuri, vyote amepita. Mmoja anasema wewe ndio watu tunayotafuta, lakini mwingine amemuima haki kwa sababu ya vitu, na yeye akasema siteze kutumia vitu na sina na vitu. Jaribu. Amen. Ni kumaanisha unaweza kwenda kutafuta kazi kwa ajili wa kupea kazi. Kweli mtu wanaotafuta ni mtu kama wewe, lakini wanasema kwamba kwa ajili nikupa kazi kuya nilala na wewe. Ni haki yako, lakini unaimwa. Ni jaribu ya mtu anaokuwa na upako. Kweli utasikia mtu ama unasikia Mungu? Kuna watu wameacha Mungu kwa sababu ya kukoseshwa haki. Amen. Mwingine kwa kula inaleta shida. Kumaanisha kwamba ukosefu wa haki si mwisho. Ukiima haki yako si mwisho ya kumaanisha kwamba vile nimekataliwa ni mwisho. Hapana. Kuna kitumaini tena kwa wale ambao tuko ndani ya Yesu. Amen. Ya. Nyumba ya pili itakuwa na utukufu. Si mwisho, lakini ni mwanzo ya matendo makuu ya Mungu. Ukikosesha, ukikoseshwa haki yako, ukosefu wa haki yako si mwisho. Amen. Lakini ni mwanzo ya matendo makuu ya Mungu. Mwanadamu ndiye anayekukosesha haki yako, lakini Mungu anapoona mwenye haki, mwenye haki, amen, mwenye haki, Mungu anakuona tu, hata watu wakukosesha wanatafuta umwache Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio kwa maana tunaona mtu anayeitwa Yusufu alipofika kwa Potifa baada wa ndugu zake kumuuza, alipofika kwa Potifa, Potifa ana macho yake anaona Yusufu ya kwamba huyu ni mfanyakazi mzuri. Lakini mke wa Potifa amemuona kwamba ni mume, na akaanza kumdai, kuja, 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 kuja. Biblia inasema kwamba alimfuata sana, akakataa. Mwisho ya yote akashikwa, akashikwa. Si mwisho. Amen. Mtu akikukosesha haki yako si mwisho. Usione kwamba hayo mateso, hiyo njaa unayopitia ni mwisho. Hapana, ndipo Mungu atafanya na wewe. Inatakiwa Yusufu abaki muhaki, mukweli, mafuta yake ifanya kazi, ndoto yake ifanya kazi. Mwanzo 39:7 hadi 12. Tusomee na niongee ya tatu, Si ndivyo? Tuongee ya tatu. Aha.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Ya kwanza ni nini? Tamaa. Niliwaambia jana mambo ya tamaa. Akamwambia lala nami bila woga. 8. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajue kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Yusufu anajua mali ambapo mipaka amewekea. Kuna watu ambaye wanaruka mipaka. Amen. Ya kama huko na upako, huko na mambo makubwa Mungu amekuwekea, jua mipaka yako. Aha.
9. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Sikiliza, yeye akasimama kwa haki, lakini huyu anataka kufurahisha mwili wake. Yusufu anasema siwezi kukosa Mungu. Ni kumaanisha mali Mungu ako amtoe ili aweke usharati. Mpendwa, simama kuwa mwenye haki. Hata ukikoseshwa haki yako na watu unapitia. Amen.
Amen.
Si mwisho. Si mwisho.
Amen.
Simama tu, lala njaa. Simama tu, si mwisho. Kesho yako watu watatembea wameinama. Aha.
Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku.
Maana yake ameongea sana, amefuata, amemulisha vizuri, amemnunulia nguo, amemtengeneza, amemnunulia masimu kubwa, amefanya vitu vyote ili apate moyo wa Yusufu. Oh mpendwa, usipeye mtu moyo wako, peye Mungu moyo. Vitu vina mwisho. Vitu vina mwisho. Maneno matamu ya watu yana mwisho.
Amen.
Ninakupenda sana, na siku moja atakwambia nimekuchukia sana. Lakini huyu Mungu akikupenda atakupenda hadi milele. Hatakupenda hadi kufa kwako.
Amen.
Leo kuna wanaume wanatuumiza, leo kuna wamama wanatuumiza, lakini uzidi kuwa mtiifu kwa Mungu, uzidi kuwa mwenye haki kwa Mungu, atasimama pamoja na wewe.
Amen.
Aeze kukuumiza hata siku moja.
Akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyu mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami Yusufu. Akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia atoke nje.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Niwaambie kitu kwa kumalizia. Usharati hauna maombi. Amen.
Amen.
Hakuna maombi ya usharati. Ukiona ya kwamba moyo wako, mwili wako si mtu wa kuvumilia, lakini unataka kuwa na Mungu, usikuwa mtu wa kukaribia wanaume ama wanawake. Usikuwa mtu wa kuochi, kwa sababu kuna watu wanaochi sana michezo ya simu. Si mnaijua mnaita ni nini?
Pornographic movies.
Mnaochi sana. Sasa kama unataka usharati, dawa maombi ya usharati ni kuikimbia. Hakuna maombi ya usharati.
Amen.
Kwa sababu inatembea kwa mwili. Mwili. Sasa usipokuwa na Roho Mtakatifu hauta control mwili wako. Mwili ndio utakucontrol. Kumaanisha mwili unakuongoza. Mtu normal inatakiwa roho iongoze mwili.
Yusufu alikuwa na roho wa Mungu, ndio kwa maana alisema kwamba nifanye kile unachosema ili nimkosee Mungu wangu. Ni kumaanisha Mungu anapoweka ndani mwako mwili hauna na sauti. Halo?
Hello.
Watu wengi leo hawana na Mungu kwa sababu ya usharati. Watu wengi leo wanajijuta kwa sababu ya usharati. Watu wengi leo ni wagonjwa kwa sababu ya usharati. Watu wengi leo wameanguka business yao, kazi yao kwa sababu ya usharati. Kimbia usharati. Amen.
Amen.
Kwa sababu iko ndani ya mwili. Na ukifanya direct Mungu anakuacha. Vilivyokuwa mbele yako hautaviona. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Acha nisimamie hapo. Amen.
Amen.
Hii 8 imebaki. Wednesday niongee 4, Friday niongee 4, nimalizie. Sitakuwa poa. Ya, nani hakuna swali? Nani hakuna swali? Ili nijibu swali kwa dakika 10. Ya. Nimeona masaa. Sikuwa nataka nihubiri masaa mawili, natakiwa nihubiri tu dakika mingi 50. Ya. Nani hakuna swali? Asante. Kama kuna swali, shika sadaka yako na kuja umtolee Jehova. Pigia Yesu makofi kwa neno la Mungu. Pigia, shangilia Yesu.